السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kwa tawfiki ya Allah Jalla wa Ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha katika usiku huu wa Aljum'a wa tarehe 4 Jumada al-Akhirah katika mwaka wa 1443 min al-hijrati an-nabawiyya, kwa tarehe ya Kiislamu, ambayo ni sawa na usiku wa tarehe 7 katika mwezi wa kwanza. Sisi tunahesabu kwamba siku nyingine ishaingia, kwa maana kwamba huu ni usiku wa Ijumaa. Kwa hiyo huu ni usiku wa tarehe 7 wa mwezi wa kwanza wa mwaka 2022 miladia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha mahali hapa kwenye msikiti huu Masjidul Faruq, mahali ilipo Ma'had Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiyya. Ametukutanisha na ndugu zetu, wageni wetu waliokuja kutufanyia ziara kutoka katika vijiji mbalimbali vya wilaya ya Kondoa katika mkoa wa Dodoma. Ndugu zetu wametoka mbali huko kwa msukumo wa mahaba na mapenzi yaliyoko baina yetu kwa ajili ya Allah Jalla wa Ala, wakaja kutufanyia ziara kwenye mji wetu. Sisi tunawakaribisha, fa ahlan bihim wa marhaba. Tumuomba Allah Jalla wa Ala kwa fadhila zake na rahma zake ajalie ziara yao hii kuwa iko kwa ikhlas, kwa ajili ya kutafuta fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na iwe ni kwa ajili ya kujenga na kuupatiliza udugu wetu na kuutia nguvu, kwa iwe ni katika amali zetu njema. Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie ziara hii kuwa ni katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Aujalie udugu wetu ni kwa ajili yake Subhanahu wa Ta'ala, na tunadhania hivyo Na kama si hivyo pia tuomba Allah ajaliwe iwe hivyo. Lakini sisi kwa dhana zetu njema kwamba ziara hii ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya kujenga udugu wa Kiislamu. Wamepita kwenye marakizi nyingi au kwenye miji mingi mpaka wamefika hapa. Fa ahlan bikum wa marhaban. Wa barakallahu fikum. Tibtum wa taba mamshakum. Katika muda huu mfupi baada ya salati al-maghrib mpaka kufika Isha, tutapenda kuutumia muda huu kwa ajili ya kupeana faida na kunasihiana katika jambo la dini yetu. Na hii ndiyo ada na mwenendo wa watu wema wanapotembeleana, wanapofanyiana ziara kama hivi, basi kunasihiana ndiyo jambo la msingi linalozingatiwa na ndiyo zawadi kubwa wanaoibeba watu baada ya kukirimiana, baada ya kusalimiana na kuzungumza na kubadilishana mawazo na kufurahi. Lakini vingine vinavyofuatia sasa vikubwa zaidi ni kupeana nasaha, kupeana miongozo, hasa hasa ukizingatia kwamba jambo kubwa linalotukusanya sisi ni dini, tena da'wa. Kwa si kazi rahisi, kazi ya da'wa ni kazi nzito. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaikalifisha kazi hii kwa viumbe maalum, akawachagua mitume akawapa kazi hii, tena akawapa wasifu maalum, akawafanya wao ni maasumun, akawakinga na mambo mengi ili waweze kubeba risala na kuifikisha kwa walengwa. Warithi wa risala hii huko nyuma, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kila anapokufa nabii basi hurithiwa na nabii mwingine. Kila anapoondoka nabii basi anakuja nabii mwingine anarithi kazi ile, wanaendeleza hakadha dawalaik. Lakini baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hakuna nabii baada yake, na umma unaendelea, watu wanaendelea kuzaliwa, waliorithi warithi wa da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia ukitaka utasema warithi wa da'wa ya mitume wakawa ni maulama, wao ndio wakawa sasa wanairithi hii. Na mfano wa maulama katika talabatul ilm ndio wakawa wamebeba jukumu la kuifikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakabeba jukumu la kuifikisha sheria ya Allah jalla wa ala, wakabeba jukumu la kusema kwa niaba ya sheria ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana, si kazi ya kukurupuka. Kama ikiwa kazi hii walichaguliwa mitume ili waisimamie kazi hii, sio matajiri au wafanyabiashara au watu wa aina fulani mathalan, la, mitume. Na baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakawa walioisimamia kazi hii ni warathatu al-anbiya wa humul ulama, warithi wa mitume nao ni maulama. Kisha walio mfano wa maulama ambao ni talabatul ilmi. Kazi hii imewekwa kwa watu maalum kwa sababu muhimma wake, yani jukumu lake ni kubwa sana. Jukumu lake ni kuzitengeneza nyoyo, nyoyo ambazo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, ala inna fil jasadi mudghatan, Fahamuni kwamba katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalbu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika mwili wa mwanadamu kuna kijipande cha nyama. Hadithi ni maarufu kwenu, mashhur, inafahamika. Sigharu talabati alilm, wadogo katika wanafunzi wanaifahamu hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno haya kwamba katika kiwiliwili kuna kijipande cha nyama kidogo tu. Kipande cha nyama hiki kikitengenea kikawa kizuri, kikawa kimeshibishwa al-i'tiqadu sahih, itikadi sahihi, kikawa kimeleleka na kujengwa katika msingi wa tauhid, kimenyweshwa mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kuipenda dini yake. Kijimnofu hiki kikitengenea, kikalelewa katika misingi ya ilmu, kikawa kina basira, kikatiwa nuru ya ilmu, kikatengenea kijinyama hiki, basi mwili wote unakuwa unatengenea, unakuwa mzuri, tabia ya mtu inakuwa nzuri, macho yake, ulimi wake, tumbo lake, kila kitu chake kinakuwa kizuri mbele ya Allah jalla wa ala. Salaha aljasadu kullu. Wa idha fasadat, na kikiharibika kijinyama hiki kikawa chanuka shirki, kina harufu ya ushirikina, hiki kijinyama kikakosa tauhid, kikajazwa mapenzi ya asiyokuwa Allah, kama walivyojazwa wana wa Israeli, nyoyo zao zikajazwa baadhi yao kumpenda al-ijil, mwana ndama. Kijinyama hiki kikaharibika, kikawa hakiko katika mstari wa Allah, kimejaa kibri, kimejaa hasad, kimejaa ujinga, kimefunikwa na dhulumati za ujinga. Idha fasadat fasada aljasadu kullu, mwili wote unaharibika. Unajua ni kinyama gani hicho? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ala wa hiya alqalbu, hicho kijinyama chenyewe ni moyo, sio figo, sio ini, sio mapafu, sio pua, sio mdomo, sio ulimi, ni kipande cha nyama kinachoitwa moyo. Sasa kitu hiki kukirekebisha ili kielekee upande wa Allah subhanahu wa ta'ala sio kazi ya mainjinia wala madaktari wa moyo pia hawakiwezi. Wao watakiangalia kwa dhahiri yake tu, mapigo yake yanavyokwenda, mishipa yake, si kuna hiki kuna kile na kile, lakini maknunu dhamair, ile siri iliyomo ndani ya ule moyo hawawezi kuitengeneza. Mitume ndio wanaoweza kukitengeneza kipande hiki, au warithi wa mitume ndio wanaweza kukitikisa kipande hiki kikatetemeka. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika hapana vingine, waumini wa kweli hasa ni wale ambao anapotajwa Allah wajilat qulubuhum, zinatetemeka nyoyo zao, zinapata hofu nyoyo zao. Hii kazi hakuna anayeweza ila yule ambaye ana mirathu nubuwa. Idha dhukira Allah, akutajwa alfa'il, ametajwa naibu alfa'il litadhim, dhukira wa idha dhukira Allah, ma yadhkuru Allah, ni nani atakayewatajia hao hiyo Kutajiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nani atakayewakumbusha kuhusu Allah? Ni al-anbiya, thumma al-amthalu fal-amthal. Sasa hawa watu hawa waumini wa kweli, zinaposomwa wanapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, zinapata hofu nyoyo zao, na zinaposomwa juu yao aya zake, msomaji ni nani? Atakayewasomea ni nani? Hakutajwa pia. Zadatuhum imana, aya zile zinawazidishia wao imani. Qurani yenyewe haisemi, yataka mtu wa kuisemea. Sunna iliyokuwa imeandikwa kwenye vitabu haisemi. Unaweza kuwa na mrundo wa vitabu isikunufaishe chochote kwa sababu havisemi. Yatakia mtu anayeweza kuvisemea vile vitabu. Sasa hao ndio kazi yao hao, nao ni warithi wa mitume. Alulamau warathatul anbiya, maulama ndio warithi wa mitume. Lakini wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhama, hawa mitume hawakuwarithisha watu dinari wala dirham, hawakuacha pesa kwenye akaunti huko, hazina za mali, hawakuacha hicho. Mtume swalla sallam hakuacha makoti na makanzu na vilemba, wanyama ili watu wamrithi. Mirathi ya mtume na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam ni alilmu, kama anavyosema Mtume swalla sallam, innama warathu alilma, hakika hapana vingine, mitume wamerithisha elimu, sio elimu ya miamba wala elimu ya mazingira kwa ujumla. Wamerithisha ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kuijua sheria yake kupitia alkitab, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa itikadi na ibada na miamala na mingineyo. Hawa ndio warithi wa mitume waliopewa jukumu la kuongoza umma na kuzitengeneza nyoyo. Sasa kwa kuwa kazi hii ni nzito, haya yote niliyotangulia kuyasema, nataka kujenga hoja ya kwamba hii kazi ya kuwalingania watu na kuwatoa watu huko waliko na kuwaleta katika njia ya sawa sawa si kazi rahisi ambayo anaweza kuifanya yoyote. Kazi ya kuwatoa watu minadh-dhulumati ila an-nur, kuwatoa katika giza, au wengine wanasema viza, kwa maana giza lile likiwa limepandana, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, viza vimekuwa vingi. Kuwatoa watu katika giza hilo kuwaleta katika nur si jambo, laisa bil amri alhayyin, si jambo jepesi, ni jambo kubwa, linahitaji maarifa makubwa, elimu kubwa, linahitaji fikra kubwa, lakini kikubwa zaidi linahitaji taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watu wa aina hii wanahitaji kupeana miongozo kila mara, hata yale wanaoyajua wanatakiwa kila mara wakumbushwe, kwa kuwa sisi jambo lilotukusanya ni jambo la dini na ni jambo la da'wa, basi tutanasihiana katika hili. Kuna baadhi ya nukta chache tu katika wakati huu nitazigusia kama nasaha kwangu na nasaha kwenu vile vile na wengine ambao utawafikia ujumbe huu. Nasalullah at-tawfiq was-sadad. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiq na atuelekeze katika lililo sawa, tulizungumze la sawa kwa ajili ya kutafuta fadhila zake na rahma zake subhanahu wa ta'ala. Jambo kubwa ambalo hatuna budi kuhusiana kwenye mambo yote ya ibada ni ikhlas, na katika hili sitasema sana al-ikhlas, kwa kuwa da'wa ni ibada. Kwa hiyo tuifanye da'wa hii kwa ajili ya kutafuta Thawabu, kwa ajili ya kutafuta radhi, kwa ajili ya kutafuta fadla, kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Twafanya da'wa hii na ulinganizi huko kwa ni ibada, tupate aljanna, kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na si kwa ajili ya kutafuta hududhu dunia, mambo ya kilimwengu na mafungu ya kilimwengu. Katika ibada ala wajhi al-umum imekuja ayati zilizokuja ni nyingi, miongoni mwa hizo wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa watu isipokuwa wamwabudu Allah hali ya kuwa ni wenye kumtakasia yeye dini kwa ikhlas kabisa, hunafaa wa yuqimu al-aya. Hii ni katika kila ibada, lakini katika ad-da'wa bilkhusus Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Aya katika suratu Yusuf, anaambiwa mtume sallallahu alaihi wasallam waambie, kwa maana watangazie watu wajue, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu. Watu wafahamu kwamba dawa ya Uislamu ikoje, kwa hiyo kuwe na alwuduh katika dawa, uwazi, wajue kwamba kinacholinganiwa ni Uislamu, kinacholinganiwa ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, aabudiwe yeye tu, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, ndiye aliyetuumba sisi watu, akatuleta hapa katika huu ulimwengu, akatuletea mitume, akatuletea vitabu. Lengo kuu ni kuabudiwa yeye tu. Kwa hiyo asiabudiwe yoyote ila yeye, na wala asiabudiwe ila kwa ile namna aliyoitaka yeye. Watu wafahamishwe hilo kwamba hiyo ndiyo njia inayotakiwa. Kwa dawa ina udhuh, isiwe tena walingania watu hawajui wewe wataka nini, wataka uongozi, wataka madaraka, au wataka mali, wataka ukubwa. Yani dawa yako wewe hasa ni kitu gani unachokilingania? La, kuwe na udhuhi, watu wote wajue kwamba yule bwana anachokilingania ataka sisi tumwabudu Allah peke yake. Na haya yako wazi kama walivyofahamu washirikina, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Hivi huyu Muhammad amewafanya waungu wote kuwa ni muabudiwa mmoja tu. Walishafahamu kwa sababu walipoambiwa la ilaha illa Allah walifahamu lengo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba ala, tuache hii mizimu, tuache sisi matambiko, tuache sisi kuabudu masanamu, tumwabudu huyo muabudiwa mmoja tu Allah. Watu walijue hili, na tusiabudu ila kwa utaratibu ambao ataelekeza yeye. Watu walifahamu hili. Kwa da'wa iwe na uwazi, qul hadhihi sabili. Lakini mahali shahidi ilikuwa nataka kusema ad'u ila Allah, kwamba mimi nalingania watu wa Allah, si kwa ajili yangu mimi. Watu waishi kwa ajili ya Allah jalla wa ala, waelekee kwake. Kwa da'wa ifanyike kwa ikhlas. Hili ni jambo kubwa la kwanza ambalo nimependa kuligusia hapa. Kama tutasimama ni muhadhara kamila, bali hata leo pia haitatosha wala kesho haitatosha kuzungumzia.